Walimu sijui wameamua aje. Mnapatana na hizi mashairi ama ni mimi peke yangu? Nimepatana na shairi ingine hapa ati anajua kila barabara. Akitaja barabara tunasema ndio mnatuma tukatwe mshahara. Hebu funzeni vitu ziko kwa vitabu.
Ona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you.
Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina.
Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina.
Ndio barabara itoke Mandera.
Ndio barabara itoke Mandera.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Gari.
Ikuje Gari.
Ikuje Elwak.
Ikuje Elwak.
Ikuje Kobo.
Ikuje Kobo.
Ikuje pale Kotulo.
Ikuje pale Kotulo.
Ikuje Tarbaj.
Ikuje Tarbaj.
Sijui kama mumesikia hiyo story ya Butere Girls. So Butere Girls walikuwa wamekansoliwa kwa kuperform their drama kwa sababu hiyo drama ina criticize the government vibaya sana. In fact, part of it inasema ati Kasongo, so they are calling him Kasongo in that drama, amecram barabara kutoka Mandera kwenda Rhamu kwenda Kobo kwenda Elwak, like inaongelea vile Kasongo ana manipulate watu. Na imagine hii drama ya Butere Girls, ukumbuke Rachel bibi ya Ruto alisomea Butere Girls. So hii drama itaenda kuchezwa pale State House. So wakati nilifika pale State House, wale watu wenye wako pale State House pamoja na Kasongo wakasema Butere Girls waende nyumbani immediately, na hao ndio walikuwa wamekuwa number 1. Imagine from all the races kutoka pale hivyo chini kwenda mpaka juu, waende nyumbani na hiyo drama yao wafunge, na hiyo story imeishia hapo. Good for them. High Court imesema hiyo drama kama ilishinda iendelee mbele na itaenda kufanywa huko State House, mahali penye kutakuwa mpaka na head of states.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation.
What are you saying, Bwana? What are you saying? What is he saying?
A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything. Taxing labor, taxing education, taxing KCPE marks, taxing pads. Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives. We are tired. Completely tired. We are out here.